Karibu mtazamaji, tusonge mbele. Rais William Ruto ameamua kutumia mtandao wa kijamii kushambulia shirika la habari la The Standard Group, huku akisema kwamba taarifa zetu huwa za kupotosha na kwamba ni propaganda. Yanajiri baada ya shirika hili kuamua kusimama na wananchi na kueleza peupe uozo ulioko ndani ya serikali ya Kenya Kwanza bila kuogopa. Mwanahabari wetu Haman Kamariki ana ujumbe kwa Rais William Ruto.
Kuna msemo wa kale unaosema kuwa kuvunja kioo sio suluhu ya mwonekano wa uso ulio na tope kwenye kioo, bali suluhu ni kunadhifisha mwonekano ili unapojitazama uwe maridadi. Ila kwa Rais William Samoei Ruto inaonekana kuwa ameamua kwamba afadhali kioo kivunjike ila azidi kuendekeza mwonekano ulio na tope. Hapa katika gazeti la The Standard na KTN tuliamua kuwa tunasema ukweli hata katika mazingira ya kukandamizwa, na tumekuwa tukikuletea taarifa ambazo zimethibitishwa na zinaweka paruanja maovu na uongo wa serikali hii. Makala ya wiki hii ambayo tuliapa jina Kapu la Uongo wa Rais ndiyo yaliyoibua tumbo joto kwa rais na kuanza kutoa matamshi ambayo yanakejeli na kutishia uandishi wa habari. Katika mtandao wake wa X, Rais William Ruto aliandika na ninamnukuu: "Jimoi, vichwa vyako vya habari vya propaganda vya The Standard vya siku 5 kwa wiki vya kunipaka tope na kupotosha kuhusu rekodi ya mafanikio ya mageuzi ya utawala wangu havitakupatia chochote wala kukupeleka popote. Kujaribu kunitishia au kunishinikiza kwa njia ya usaliti na ulafi wenu ili nikubali matakwa yenu? Kamwe. Kenya ni ya Wakenya wote, si yako peke yako. Jaribu hata siku 8 kwa wiki. Fanya utakavyofanya." Mheshimiwa Rais, ulienda katika mikutano kadhaa kule Tharaka Nithi ambayo ni kaunti ya naibu rais Profesa Abraham Kithure Kindiki. Huko ukatoa matamshi kwamba daraja la Nithi litajengwa.
Hii Nithi itakoma kuua wananchi wa hapa Meru na Tharaka Nithi na sehemu hii. Hii Nithi Bridge mimi nitatengeneza. Kuna bridge hapo imesumbua sisi na nakumbushwa kila siku, inaitwa Nithi Bridge.
Kwa wakati mmoja ukasema wanakandarasi walishafika,
Hiyo Nithi Bridge contractor amefika na contractor ana mobilize. Mimi nataka alete contractor the other week ya bridge ya Nithi.
na kisha ukasema daraja litakamilika kabla ya mwezi wa 5 mwaka huu.
Tumeweka pesa ya serikali 1.7 billion ya kujenga hiyo barabara, kiasi, lakini mainly the bridge. Tuko na solution ya engineering na tuko na pesa ya kufanya hiyo kazi.
Rais, swali ni huu ni mwezi wa 6. Je, daraja limejengwa? Au tuseme bado unahesabu siku 8 kwa wiki? Ndiyo sababu mwezi wa 5 kwao haujafika.
Sasa tunauliza, kwani wanangojea kampeni ifike ili wakuje sasa wapige na hii barabara kampeni?
Ulipokuwa katika ziara yako kanisani PAG kule Nyang'ori, wewe mwenyewe uliahidi kuwa sherehe za Labor Day zingefanyika katika uwanja wa Kidundu uliosema ungekuwa umekamilika ndani ya miezi 6. Rais, sherehe hizo si ni wewe ulizisimamia kule katika shule ya upili ya Chavakali? Wakati huo Kidundu ikiwa imesalia vumbi. Sio hivyo tu, Rais, huyu ni nani alisema viwanja vitakamilika?
In 6 months time, the stadium in Wote will be complete. In 3 months time, the stadium in Chuka will be complete.
Rais, huyu ni nani aliyewaahidi wa Kenya kwamba watapiga simu bila malipo akiwa rais?
Simu utakuwa unapiga free of charge, simu haitakuwa inakatika kwa sababu sasa tutakuwa tumedeploy internet.
Rais, nionyeshe mama mboga yeyote au waziri wako anayepiga simu bila malipo. Na hata ile mitandao uliyosema utaweka, watumiaji wanasema haifanyi.
Hiyo inakatika, hiyo ni story.
Ukipiga simu ukiwa mahali pa kazi hapa inakatika, hakuna internet, hakuna mawasiliano kabisa, na tuko na huwa kila mara watu wanasema serikali ya mama mboga, na hakuna usaidizi ambao tumepata kama mama mboga.
Ulisema kuwa gesi itakuwa shilingi 500.
Leo mnanunua mtungi ya gas shilingi 2000, shilingi 2800. Tumesema sasa tutaweka pesa ya serikali kupunguza gharama ya mtungi ya gas. Ile ya kilo 6 mnanunua 2000.
Wewe mwenyewe na kinywa chako Ukaweka wazi kwamba hautakubali vijana kukamatwa kiholela na mauaji ya kiholela hayatatokea tena nchini, na pia Wakenya hawatatekwa nyara kiholela.
Nikasema lazima tukomeshe mauaji ya kiholela ya wananchi wa Kenya kupitia ile inaitwa extrajudicial killings. Tulikuwa tunapata habari watu 30 wamepatikana sijui mto fulani, watu 17 wamepatikana mto mwingine, na wote wameuawa na askari wa serikali kupitia ile mambo inaitwa extrajudicial killing. Nikasema haya mambo lazima tuyakomeshe.
Rais, vijana walipotea wakati wa maandamano, baadaye wako wapi? Aliyemuua Rex Masai yuko wapi? Je, Albert Ojwang alifariki chini ya utawala wa nani na katika kituo cha polisi cha nchi gani? Na nani alikuwa rais wakati huo? Na vijana walipouawa kama wanyama, nani amekuwa uongozini? Haikutosha hadi ukaamua kuendeleza uongo kwa machifu, ukawaita Ikulu na kisha ukawaambia kwamba baada ya miezi 6 watapokea tablet.
Kila chief in the next 6 months atakuwa na tablet.
Miezi 6 iliisha zamani. Ni chifu yupi amepata tablet? Kama kuna jambo la maana la kufanya, rais, sio kutaka kuingilia na kukashifu vyombo vya habari. Sisi tunakuambia tu yale ambayo wandani wako hawawezi kukuambia. Na kama The Standard tuliamua kuwa tutasema ukweli liwe liwalo bila kuogopa. Na kama tulivyosema mwanzoni mwa mwaka, hatutakubali kumpigia mbepari yeyote magoti, kwani wanaonyanyaswa wakimpa mbepari amri huwa ameonyanyasa na kuwaona wajinga. Na sisi hatuna cheti cha kumpa yeyote asiyetii sheria au tumwambie asitii sheria, na anayependa uongo kuendelea kupeana uongo, hilo hatutakubali. Hatuna vita na serikali yako kama unavyodai, tuna vita na uongo na porojo za kila siku. Haman Kamariki, KTN.